Hivi bana, naungana hapa na mtaalamu wa fedha na uchumi. Huyu si mwingine ni Mr. Ali Mkimo ambaye ni mtaalamu wa fedha na uchumi. Yaani hapo ndo nyumbani kwake kwenye hayo mambo, sio? Hebu ngoja nikusikie vizuri, si ndio?
Kabisa kabisa.
Hapo ndo sehemu yako hiyo.
Sahihi, huko ndio ninapoishi.
Yaani tukileta uchambuzi wote wa masuala ya fedha hivi, uchumi na nini, tunaweka hapo.
Kabisa. By the way, role model wangu alikuwa hapa. Mwenyezi Mungu amrehemu Profesa Honest Ngowi.
Na safi basi, safi. Safi sana bana. Karibu sana katika studio za East Africa Radio.
Shukran sana. Shukran sana.
Sisi Supa Breakfast bana tunayo furaha kuwa nawe leo kama mchumi ili tupige zetu story bana kuhusiana na haya ambayo yanaendelea. Maana hata kwenye siasa unajua kuna uchumi vile vile, sio?
Sahihi.
Sasa tunafahamu sasa hivi kampeni zimekuwa zikiendelea kuelekea uchaguzi mkuu 2025 ya Oktoba, na kwenye majukwaa mbalimbali tukishuhudia wagombea wa nafasi za urais na nafasi nyinginezo wakiweka sera zao. Lakini sisi bana tumetamani kujikita leo hii kwenye upande wa uchumi zaidi, maana tunafahamu yanazungumzwa mengi na vitu kama hivyo, lakini nataka tuangalie sisi mada yetu leo, tathmini ya maneno haya ama muendeleo wa kampeni hizi ambazo zinaendelea sasa hivi. Je, ahadi ambazo zinatolewa zinagusa mahitaji ya wananchi kiuchumi?
Ndio.
Hebu karibu tuanzie hapo. Umekuwa ukifuatilia hasa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi, wakipita huku na huku na wenyewe pia akitoa ahadi kabambe. Hebu tupe take yako hasa kwenye hili kiuchumi, umekuwa ukilitazama kwa namna gani?
Unajua, nimekuwa nikisikia ahadi nyingi na siku zote kwenye uchaguzi wowote ule duniani, chama ambacho kinaweza kuvutia hisia za watu wengi ni kile ambacho kitazungumza namna gani kinakwenda kupunguza gharama za maisha.
Ndio.
Cost of living imekuwa ni hoja kwenye chaguzi nyingi sana duniani. Sasa unaposikia uchaguzi unafanyika na wale wagombea mbalimbali wananadi sera zao, eneo kubwa ambalo wananchi huwa wanapenda kulisikiliza namna gani wanaweza wakawezeshwa zaidi kiuchumi.
Okay.
Sasa hii huwa inagusa zile sekta ambazo huwa zinaajiri watu wengi zaidi. Unazungumzia sekta za uzalishaji, mfano kilimo, uvuvi, ufugaji. Na ukisikiliza sera za hawa wagombea mbalimbali, unachokisikia hizi sekta huwa wanazigusa kwa ukubwa, hasa sekta ya kilimo. Jana pia nilisikia mmoja wa wagombea amezungumza hilo, lakini pia ukiangalia hata Chama cha Mapinduzi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hii sekta ya kilimo kwa ukubwa.
Ndio.
Mfano ununuzi wa matrekta milioni 10 na kukodishwa kwa ile gharama iliyo rafiki kabisa.
Yes.
Unaona kabisa eneo hili, lakini unakwenda kuzungumzia juu ya yale mashamba, mfano mashamba ya chai kurudishwa kwa wakulima kwenye vile vyama vya ushirika Sahihi kabisa.
Vya ushirika.
Na hii inakwenda sanjari na ile hatua ya kuwa na benki ya ushirika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ikifungamanishwa na haya inaweza kusaidia zaidi. Of course tunahitaji wawekezaji kuona namna gani wanaweza kuwezesha zaidi, kwa sababu najua ukifungamanisha mfano sekta ya kilimo na ukuaji wa viwanda, una nafasi nzuri sana ya kukuza ule mnyororo wa thamani na watu wengi kuweza kunufaika ndani yake. Kuna masoko ya aina mbili ambayo mkulima anaweza akayapata.
Okay.
Soko la kwanza ni gulio ambalo tumelizoea sisi tunakwenda kununua bidhaa. Soko la pili la mkulima ni kiwanda, kwa sababu kiwanda ni sehemu inayolisha malighafi zile zinazotokana na sekta ya kilimo, kwa sababu asilimia 65 ya malighafi za viwandani zinategemea kwenye sekta ya kilimo nchini mwetu.
Okay.
Kwa hiyo ukifungamanisha na ukuaji wa viwanda inaweza kuleta faida zaidi. Kwa hiyo eneo hili la sekta ya kilimo naona wagombea wengi wamekuwa wakilizungumza, and of course ni eneo ambalo linapaswa kuzungumza. Unaizungumzia sekta ambayo zaidi ya asilimia 60 hadi 70 ya nguvu kazi imejikita huko. Ukienda kijijini ina maana inafika hadi asilimia 80 hadi 90 ya nguvu kazi moja kwa moja imejikita kwenye sekta ya kilimo.
Okay.
Unaizungumzia sekta ambayo kwa namna moja ama nyingine imekuwa ikichangia vilivyo kwenye yale mauzo ya nje. Na leo hii ukizungumzia mfano dhana diplomasia ya uchumi, ina maana miongoni mwa maeneo ambayo utayagusa ni kufunguka kwa masoko. Masoko haya yatakwenda kugusa sekta ya kilimo.
Okay.
Kwa hiyo kwa ukubwa tu unaweza kusema kwamba sekta ya kilimo ni miongoni mwa eneo ambalo linapaswa of course kupatiwa kipaumbele na kuzungumzwa kwa kina na wagombea wengi kuona namna gani linaweza kunufaisha wananchi kwa ukubwa. Ukiachilia mbali hilo, kuna suala la bima ya afya kwa wote.
Hili lilizungumzwa na Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ni kitu muhimu na muda mrefu kimekuwa kikizungumzwa sana. Nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo vinapaswa kupatiwa kipaumbele ni hivi. Kumbuka, sehemu kubwa ya kipato ambacho tuko nacho tunakitumia wakati mwingine kwenye kujitibu. Sehemu kubwa ile personal income. Unajua kuna kitu kwenye personal finance, tuna misingi yetu ile.
Okay.
Msingi wa kwanza unasema ni income, lazima uwe na kipato. Huu ni msingi wa kwanza.
Kipato.
Cha pili, lazima uweke akiba. Cha tatu, wewe uweze kuwekeza. Uwe na budget.
Ndio.
Lakini sasa mwishoni kuna kitu tunakiita protection, ulinde sasa kile kipato chako. Sasa na wewe pia unajilinda vipi? Ndani yake kuna swala la insurance. Sasa hili ndo linaangukia hapa kwenye bima ya afya. Kwa hiyo ukizungumzia bima ya afya kwa wote
Kwa Chama cha Mapinduzi wanaoitoa hiyo.
Yes, kwa Chama cha Mapinduzi hii sera of course imekuwa ikizungumzwa sana na ina faida sana kwa wananchi, kwa sababu ukifanya hili unawarahisishia kubaki na disposable income.
Okay.
Fedha wanazotumia kujitibu, kile kipato sahihi sasa wanaweza kukitumia sehemu ya ile fedha kwenye kuwekeza au kuweka akiba.
Wanabaki nazo wao.
Unajua kwenye uchumi duniani kote, nchi ambazo tunasema zenyewe zimepiga hatua sana kiuchumi, ambazo zinatumia mifumo ile inaita kuna ule mtindo, kuna ile sera ya fedha inaita expansionary fiscal policy. Aina hii ya sera huwa inachagiza zaidi kwenye kuwezesha household economy, kwa kuongeza matumizi ya serikali, kuona namna gani mzunguko wa fedha unaweza kuongezeka.
Sawa sawa.
Sasa aina hii ya sera wakati mwingine huwa inalenga hivyo kuwaongezea wananchi walau wabakiwe na disposable income.
Na fedha.
Kuna maeneo mengine ya vijana na uchumi, mfano imezungumzwa of course, na hii pia nilisikia Chama cha Mapinduzi imezungumza upatikanaji wa kiasi cha shilingi bilioni 200 kwa ajili ya mitaji kwa vijana kutolewa, wakati huo huo zikirasimishwa hizi sekta zisizo rasmi. Unajua hapa kuna hoja kubwa sana na hili eneo la kuliangalia kwa kina, kwa maana ya kwamba unajua ili uilishe bajeti yako unahitaji kukusanya zaidi fedha kutokea ndani, ufikie azma ya self reliance economy, uchumi wa kujitegemea.
Kwa maana gani? Okay.
Na ukiangalia hata kwenye bajeti kuu hata ya mwaka huu wa fedha ambao tuko nao, zaidi ya 70% ya makusanyo yanapaswa kutokea ndani ili kuishibisha bajeti hiyo na kuepuka kitu tunakiita budget deficit na kisi ya bajeti. Sasa eneo hili kama tuna uwezo wa kurasimisha sekta nyingi, ina maana tunakwenda kuiongeza tax to GDP.
Okay.
Unakwenda kuongeza ule uwiano kati ya kodi na pato. Nchi nyingi huwa zinapambana kuona kwamba uwiano wa kodi na mapato unaendana, na ili uweze kufikia kwenye ile iliyo na tija zaidi, huna budi kurasimisha biashara nyingi ili zilipe kodi, lakini wakati huo huo unaziwezesha.
Okay.
Unajua vitu vinakwenda sanjari.
Vinategemeana yani.
Nimewahi kuzungumza sana kwamba tunazungumzia urasimishaji, lakini urasimishaji unapaswa kuendana na uwezeshwaji.
Okay.
Mfano leo hii tunawarasimisha mawinga, wanafahamika. Sasa kama wanafahamika, yule winga mpya leo hii anayeanza kufanya hii biashara, kumbuka hatambuliki huko madukani, yeye kumwamini ni ngumu sana, lakini akirasimishwa akawa rasmi, ina maana anaweza akawezeshwa. Kwa hiyo akiwezeshwa, inakuwa rahisi kuweza kupatiwa mkopo na kufanya biashara kwa urahisi zaidi. La unawazungumzia wafanya biashara mbalimbali, mamalishe, unazungumzia bodaboda, ukiwarasimisha unaweza kuwawezesha zaidi. Ipo sera nyingine mfano juu ya viwanda na uwekezaji. Ukiwa na kongani za viwanda una urahisi wa kukuza zaidi nafasi za ajira.
Sawa, hapo kwenye viwanda.
Zipo sera nyingi.
Ziko sera nyingi sana ambazo umesema umezipitia hapo. Umetaja pia kuhusiana na Chama cha Mapinduzi kwenye viwanda hapo na vitu kama hivyo, uchumi na vitu kama hivyo. Sasa kwa mtazamo wako na kwa mtazamo wa uchumi, ongezeko la viwanda ikiwemo vya kuchenjua madini, unafikiri na maana gani kwa mustakabali wa Tanzania?
Kwanza ni kuongeza mchango wa sekta ya madini kwenye ukuaji wa uchumi. Sekta ya madini sasa hivi inachangia zaidi ya 10% kwenye pato la taifa, na ndio lilikuwa lengo mwaka 2025 kuona sekta hii ikichangia 10% kwenye ile pato la taifa. Sasa hapa ukiongeza viwanda, wakati huo huo ukawarasimisha wale wachimbaji wadogo, kuna nafasi kubwa sana ya kuongeza mchango wake kwenye ukuaji wa uchumi. And of course umezungumzia viwanda vya kuchinjua, tunahitaji na vya kuchoronga pia. Ni kuchoronga na kuchinjua haya madini. Ukiongeza thamani kutokea ndani unaongeza faida zaidi. Na nikwambie kitu kimoja, Nchi za Afrika zimekuwa zikipitia changamoto moja.
Mhm.
Wanauza sana bidhaa zikiwa kwenye mtindo ulio ghafi.
Mm.
Unajua ukiuza bidhaa zikiwa ghafi, tunasema hadi ajira pia umeziuza huko.
Mm.
Sasa kama ukiwa una viwanda vingi, ina maana ajira pia unazibakiza ndani.
Mm.
Ule mnyororo wa thamani wote unaulisha kutokea ndani.
Mm.
Kwa hiyo kuna nafasi nzuri sana ya kuongeza nafasi za ajira, lakini pia kuifanya sekta ya viwanda mchango wake kuzidi kuongezeka baada ya kurasimisha pia. Hili eneo linaweza kuleta faida sana.
Mm.
Kwa hiyo kama tuna viwanda vingi, ina maana pia hata masoko mengi yanaweza kuongezeka na kuzidi kuikuza sekta ya madini, na tukiongeza thamani zaidi kutokea ndani, tunaiongeza akiba ya fedha za kigeni.
Okay. Mm. Mm.
Unajua nchi yenye utajiri wa akiba ya fedha za kigeni inaifanya fedha yake iimarike, iwe na nguvu.
Mm.
Leo hii ukiwa una uhaba wa akiba ya fedha za kigeni, utaongeza demand ya hiyo fedha ya kigeni, unaongeza uhitaji kwamba watu wanahitaji zaidi fedha ya kigeni.
Mm. Mm.
Mfano unahitaji zaidi dola Marekani ili kufanya biashara.
Mm. Mm.
Kadri unavyoongeza demand, kumbuka thamani ya ile fedha inaongezeka. Kwa hiyo dola ya Marekani thamani yake itaongezeka. Wakati inaongezeka, ina tabia ya kushusha fedha yako wewe, kwa sababu demand ya hela yako inashuka, kwa sababu hauna wingi wa akiba ya fedha za kigeni.
Mm. Okay.
Though Tanzania imeendelea kuwa inafanya vizuri, mara nyingi unaona kabisa wanakuwa na akiba ambayo inaweza kuagiza kwa zaidi ya miezi.
Okay. Na hapo ndio nilikuwa nakuja hapo kwenye issue ya Tanzania kuendelea kufanya vizuri. Nafahamu kwa bara la Afrika ziko nchi pia kwenye masuala ya madini, sio?
Ndio.
Utaona DR Congo inazungumzwa wakati mwingine mpaka mambo ya hivi na vile na nini. Ni madini mzee mwenzangu, si ndio?
Sahihi.
Bwana mchumi, pale ni issue za madini nini zote hizo zinaingia. Lakini tunafikiri kwa nini Tanzania ikilinganishwa na hizi nchi nyingine za bara la Afrika bado nakuwa ipo kwenye nafasi nzuri ya kuwa kituo cha madini hasa barani Afrika?
Kwanza ni upatikanaji wa madini anuwai. Unajua uzuri wa Tanzania ina hiyo diversity.
Mm. Mm.
Yani ina madini anuwai, madini mbalimbali, yale ya viwandani, madini ya ujenzi, lakini pia unazungumzia hivyo vito ambavyo tunavifahamu, lakini pia hata reserve ambayo inazungumzwa.
Mm.
Ukiangalia kuna madini ya aina mbalimbali ambayo hata uzalishaji wake umeendelea kuonekana ukiongezeka. Hii tija inaletwa na hiyo reserve ambayo imekuwepo.
Mm.
Kwa sababu unazungumzia mfano dhahabu ambayo inakuonesha wakati mwingine hiyo reserve yake ukiangalia kwenye tafiti zilizofanyika siku za nyuma, miaka 2018, 2019, kama unawakia takriban milioni 45 reserve yake inakuonesha hivyo, una hizo ounces, hiyo wakia kiasi hiyo inakuonesha tu kabisa kwamba ni nchi ambayo ina tunasema ina madini ya kutosha.
Mm. Mm.
Lakini sasa unakwenda kuizungumzia Tanzanite pia, ndio maana tukazungumzia Tanzanite juu ya kufanywa branding and packaging. Ukifanya branding and packaging itakuwa rahisi sana. Nimefurahi swala la kuwa na rajamu. Tukiwa na rajamu yetu itatusaidia sana Tanzania kuwa na urahisi wa kuyauza madini haya katika mtindo ambao utaitanabaisha Tanzania kama ndio mzalishaji mkuu. Kwa hiyo tunasema hii inatokana na kuwa na madini anuwai. Ukiwa na madini mbalimbali inakupatia tu picha kwamba wewe unaweza kuwa kitivo cha uzalishaji madini.
Mm.
Lakini pia tuko kwenye eneo ambalo ukiliangalia unasema hili ni strategic zaidi na kiuchumi, tuna kitu tunakiita comparative advantage na competitive advantage.
Mhm. Mm.
Sisi tupo kwenye faida nzuri sana ukitulinganisha na hata kiushindani pia.
Mm.
Unaona tuna nafasi nzuri. Cha muhimu zaidi ni kuongeza uongezaji thamani.
Mm.
Yaani sisi tuongeze value addition kutokea hapa ndani, tuongeze viwanda vingi zaidi ili kuwe kuna urahisi wa sisi kuweza kuongeza thamani kutokea ndani, kuongeza wingi wa masoko, kuwawezesha hawa small scale miners, hawa wachimbaji wadogo wadogo kwa kuwarasimisha na kuwawezesha. Hili linaweza kusaidia sana.
Mm.
Though mimi huwa napenda kila sekta, walau karibia kila sekta iwe na taasisi yake ya kifedha. Kuna mtu huwa ananiambia kwamba sasa tutakuwa tuna benki ngapi?
Yes.
Natamani tuwe na benki ya watu wachimbaji wa madini, benki kwa ajili ya sekta ya madini, tuwe na taasisi ya kifedha kwa ajili ya makandarasi, sekta mbalimbali ambazo zinaweza zikawezesha.
Mm. Vitu kama hivyo. Okay. Umegusia jambo zuri sana hapo kuhusiana pia na uanzishwaji wa viwanda vya kuongeza thamani.
Ndio.
Na ni moja ya sera pia, sio?
Kabisa.
Moja ya sera kwa sababu inaweza kukuza zaidi kama ambavyo umesema. Uwepo bwana wa viwanda vya kuongeza thamani.
Ndio.
Sasa natamani unipitishe kwenye jambo moja hapo. Kwa mtazamo sasa wa kimataifa. Sawa, afu nitakurejesha nyuma kidogo tutakaporejea.
Ndio.
Uwepo ongezeko la viwanda vya madini Kama hivi umesema hapo viwanda pia vya kuongeza thamani na nini, kuna kuwa na mchango gani katika diplomasia ya uchumi ya Tanzania vikiongezwa hivi viwanda na nini na vitu kama hivyo? Utakuwa umenipata kidogo.
Nimekuelewa vizuri kabisa.
Karibu sana.
Shukran sana. Palipo na viwanda, unajua dhana ya diplomasia ya uchumi huwa inagusa maeneo ya uwekezaji, masoko, biashara, utalii, maeneo ya aina hii yenyewe huwa yana nafasi kubwa sana. Sasa ukiwa una viwanda vingi, ina maana unaweza kunufaika kwanza na kualika wawekezaji wengi, ina maana itakuwa rahisi kuweza kuleta mitaji. Na wakati huo huo uwepo wa diplomasia ya uchumi na kusaidia kwenye kitu tunakiita transfer of skills and technology, ule uhawilishaji wa maarifa na teknolojia, inakuwa rahisi wewe kuweza kuleta wataalamu mbalimbali ambao wanaweza wakaleta maarifa, wataalamu mbalimbali ambao wanaweza wakaleta teknolojia sahihi ya kuchenjua na kuchoronga sasa haya madini. Kwa hiyo tuna nafasi nzuri ya kunufaika na diplomasia ya uchumi katika engo hizo, hasa kwenye kuongeza sasa masoko ya madini, lakini pia wakati huo huo kwenye kuleta zaidi wawekezaji. Ile flow of capital, ukileta mitaji kwa ukubwa, ina maana unazidi kuikuza sekta na mnyororo wa thamani unazidi kuwanufaisha watu wengi zaidi. Na ile dhana local content kwa wale ambao wapo kwenye maeneo yaliyo karibu na migodi hii itazidi kuwanufaisha zaidi kiuchumi. Kwa hiyo tukizungumzia dhana diplomasia ya uchumi ina nafasi kubwa sana ukifungamanisha na hii sekta ya madini. Lakini unaweza kuona hata kwetu pia ipo hii kuwa na hizi exhibitions, maonesho yanayoonyesha hivi vito sahihi kabisa.
makubwa nini
Mnaonesha vito. Mkiwa mna maonesho ya aina hii, mna nafasi nzuri sana ya kualika wabia wengi ambao mnaweza kushirikiana nao kwenye sekta ya madini. Kwa hiyo inakuwa ni nafasi nzuri sana kuweza kunufaika na diplomasia ya uchumi.
Safi bana, tukirudi nitaendelea hapa na mtaalamu wa fedha na uchumi, na umesikia bana uchambuzi wake tukiangazia, tumeanza pale akitoa kwanza yeye mtazamo wake kuhusiana na haya ambayo yanaendelea sasa hivi na vitu kama hivyo, lakini kubwa zaidi kwenye ahadi hizo zinawagusa vipi wananchi kiuchumi. Umesikia take yake imekaaje, lakini kwa sababu aligusia pia hapa masuala ya viwanda na nini, nikaona sio mbaya kujumuisha kile ambacho pia hata Chama cha Mapinduzi, si ndio? Wakiondoka pia na sera hiyo ya masuala ya viwanda.
Kabisa Sahihi kabisa.
Umuhimu wake uko wapi? Nikizungumza hapa na tukipata mtazamo wake kama mchumi bwana, kimataifa na yenyewe tunaitazama vipi na vitu kama hivyo. Nayo maswali mengi sana ambayo natamani unijibu kutoka katika haya ambayo